Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Je, umeshawahi kuwa na usiku wa mateso, lakini kulipopambazuka na asubuhi ikaja, mambo yakabadilika yakawa tofauti na ukawa na wakati wa furaha? Mfalme Daudi alikuwa na usiku kama huo. Hebu tusome habari hiyo katika kitabu cha Zaburi mlango wa 30 kifungu cha kwanza hadi cha 5. Ee Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Ee Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, Ee Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mwibieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukurani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Daudi alikuwa mgonjwa sana, na hata kulikuwako na watu ambao walikuwa wanagojea sana waone akifa. Adui zake walikuwa wanafurahia wakati Daudi alipokuwa akipitia katika wakati mgumu, wakati wa dhiki, wakati alipokuwa na huzuni, nao adui zake walikuwa wanafurahia huku wakigojea waone akifa. Walikuwa wanagojea kwa hamu sana waone amekufa ili washangilie. Lakini kumbe Daudi hakuwa peke yake. Daudi alikuwa pamoja na Mungu wake, na anasema ya kwamba alimlilia Bwana Mungu, naye Bwana Mungu akasikia kilio chake, akamhurumia na akamponya. Wakati wa usiku, wakati ambapo Daudi alikuwa akipitia katika mambo magumu sana akiwa mgonjwa, alikuwa anaona ya kwamba aweza kufa wakati wowote. Na katika kifungu cha 3 anasema, umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Daudi alikiona kifo kikiwa kimemkodolea macho, lakini Bwana akamhurumia na akamponya. Sasa tunamuona baada ya kuponywa akimsifu Bwana, akimuibia na kusema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Daudi anatumia usiku kuonyesha picha ya dhiki, picha ya mateso, wakati mtu anapitia katika mambo magumu. Anaendelea na kutumia asubuhi kuonyesha picha ya furaha. Kuna wakati Daudi alipitia katika mambo magumu sana. Ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli, usome mlango wa 23 kifungu cha 7 hadi mlango wa 24 kifungu cha 22, utasikia ya kwamba kuna wakati alikuwa akikibizwa na Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alimuonea wivu kwa sababu alijua ya kwamba siku itafika na atakuwa mfalme. Kwa sababu ya kumuonea wivu, akawa anamkibiza, anamkibiza msituni akitaka kumuua. Daudi akawa badala ya kulala nyumbani, kulala kitandani, Akawa analala msituni, akawa analala pagoni. Daudi akawa akipitia katika wakati mgumu sana, lakini Bwana Mungu ni mwenye rehema na ni mwingi wa neema. Kulipabazuka na asubuhi yake ikafika, na Daudi akawa mfalme. Unaweza kusoma habari hiyo katika kitabu cha pili cha Samueli mlango wa 5 kifungu cha 1 hadi cha 5. Kunaye mtu mwingine katika Biblia ambaye alipitia katika wakati wa usiku, naye huyo si mwingine ila ni Hana. Hana alikuwa mama ambaye alikuwa amekaa miaka mingi bila kupata mtoto. Watu wakawa wanamtazama na kumuita tasa. Elikana mumewe alikuwa na mke mwingine ambaye jina lake ni Penina, na Penina alikuwa na watoto. Sasa huyu Penina alikuwa anamchokoza na kumsikitisha Hana. Hana akawa anapitia katika kipindi kigumu sana cha kuchokozwa na kusikitishwa na Penina. Akawa anapitia katika kipindi chake cha usiku. Unaweza kusoma kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa 1 kifungu cha 2 hadi cha 18. Lakini Hana kama Daudi hakuwa peke yake. Alipokuwa akipitia katika mambo magumu, alipokuwa akipitia katika dhiki, hakuwa peke yake. Bwana Mungu alikuwa pamoja naye. Na kile Hana alifanya ni kuyainua macho yake na kumtazama Bwana na kumlilia. Hana akamuomba Mungu na kukapabazuka, asubuhi yake ikafika. Hana akamzaa mtoto wa kiume, akamzaa Samueli. Unaweza kusoma habari hiyo katika kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa 1 kifungu cha 20. Hana akamzaa Samueli ambaye alikuja kuwa kuhani, akawa nabii na akawa muamuzi. Samueli akaendelea kuinuliwa na Bwana na akawa mtu wa kuwatia mafuta wafalme. Kunaye mtu mwingine katika Biblia ambaye naye pia alipitia katika kipindi chake cha usiku. Huyo mtu alikuwa akikaa katika birika ya Bethesda na alikuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Akawa mgonjwa sana na akawa amezungukwa na wagonjwa, akawa akipitia katika kipindi kigumu sana cha uchungu. Lakini kama Daudi na kama Hana, kulipabazuka na asubuhi yake ikafika. Huyo mtu akakutana na Bwana Yesu, na Bwana Yesu akanena naye akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Kwa maneno hayo muujiza ukatendeka, na mtu akasimama akachukua godoro lake na akaenda, akawa ameponywa. Unaweza kusoma hadithi hiyo katika kitabu cha Yohana mlango wa 5 kifungu cha 8. Yawezekana umekuwa ukipitia katika wakati mgumu sana. Umekuwa ukipitia kwenye dhiki. Ukitazama mbele, giza. Upande na upande, giza. Ukitazama nyuma, giza. Umezungukwa na giza. Unapitia katika wakati wako wa usiku. Usije ukakosa tumaini. Kuwa na tumaini katika Bwana. Kutapabazuka, asubuhi yako yaja, na wakati wako wa kufurahi na kushangilia unakuja. Muamini Bwana, kunalo tumaini katika Bwana. Tukiwa hapa duniani, wakati mwingine tunapitia katika kipindi cha usiku, tunapitia katika mambo magumu, na hata sisi ambao tumeoshwa kwa damu ya Yesu na kuwa watoto wa Mungu, wakati mwingine Tunapitia katika kipindi cha usiku. Mtume Paulo katika waraka wa pili kwa Wakorintho mlango wa 4 kifungu cha 8 hadi cha 12 anasema ya kwamba sisi Wakristo wakati mwingine tunapitia katika dhiki, tunapitia katika mambo magumu, lakini tunapoyapitia hayo yote hatuko peke yetu. Bwana Yesu yu pamoja nasi, na akiwa pamoja nasi tunatumaini kutapabazuka na asubuhi yetu itafika, na tutakuwa na wakati wa furaha, wakati wa kuushangilia ushindi wetu. Bwana Yesu yuaja kulinyakua kanisa lake. Ukisoma waraka wa kwanza kwa Wathesalonike mlango wa 4 kifungu cha 13 hadi cha 18, utasikia ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atakuja kulinyakua kanisa lake. Na wakati huo utakapofika, asubuhi yetu itafika. Tutashangilia tukimlaki Bwana Yesu mawinguni. Na huku asubuhi yetu ikiwa imefika, tutaingia katika mji wa Yerusalemu mpya, mji wa dhahabu. Unaweza kusoma Ufunuo wa Yohana mlango wa 21. Kuna pabazuka, asubuhi yetu yaja. Kunayo hadithi ya mtu ambaye aliandamana na rafiki yake na wakaenda kutembea mjini. Mtu alitoka kwake masaa ya jioni na akaenda kwa rafiki yake walale pamoja, na ili asubuhi ya siku iliyofuata wasafiri kwenda mjini. Mtu akafika kwa rafiki yake akakaribishwa, na wakati wa kulala ukafika. Na kwa sababu rafiki yake alikuwa na kitanda kimoja, wakalala katika kitanda hicho kimoja. Watu wakazima taa ili waweze kulala vizuri. Lakini walipoizima, nao viroboto wakaamka. Mtu akahisi kana kwamba kuna vitu vinatambaa juu ya ngozi yake. Akamwambia mwenzake, nahisi vitu juu ya ngozi yangu, ni nini hizo? Rafiki yake akacheka. Mtu akashtuka akasema, he, nimeumwa, nimeumwa, vitu hivi vinaniuma. Rafiki yake akiwa huku anacheka akamwambia, we lala, wacha maneno mengi. Mtu akaumwa, acha viroboto wale mtu. Mtu akaumwa, akajihisi ni kana kwamba ametupwa katika tundu la viroboto. Na alipokuwa akiliwa na viroboto, rafiki yake naye alikuwa amelala 444. Mtu akapitia katika dhiki ya kuumwa na viroboto, lakini wakati ukafika akawasikia ndege wakiimba. Masaa yakaenda, kukapabazuka na asubuhi ikaja. Akaandamana na rafiki yake wakasafiri wakaenda mpaka mjini, na walipofika mjini kulikuwako na watu ambao waliwakaribisha, wakawapeleka katika hoteli ya kifahari, wakala vinono, wakanywa vitamu, na wakawa wanatubuizwa na wanamuziki mashuhuri. Furaha ikawa kubwa mpaka akasahau dhiki ya viroboto. Duniani kuna mateso, na jambo la maana sana ambalo unaweza kufanya ni kumwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, ili wakati unapopitia katika dhiki usiwe ukipitia huko ukiwa peke yako. Ukimwamini atakuwa pamoja nawe na hata kuacha, hata kupugukia. Atakuwa pamoja nawe ukiwa hapa duniani na utaishi naye milele mbinguni. Asubuhi yaja na utasifu kama Daudi. Uligeuza mataga yangu kuwa machezo, Ulinivua gunia ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. Ee Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Zaburi mlango wa 30 kifungu cha 11 na cha 12. Bwana akubariki, na hadi tutakapokutana tena, Shalom.
Ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike mkono, niongoze.